Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Mulahadha wa sita ni pale uliposema kuwa Mubaraka hawezi kufanya haya mwenyewe, itakuwa ameambiwa afanye hivyo na mashekhe. Sasa mimi nakwambia kwamba huo ni wasiwasi wako, huo ni wasiwasi wa shaitani Iblis almal'un allain, na hiyo ni dhana potofu ambayo haisaidii chochote mbele ya haki, na hata siku moja haiwezi kuwa hoja. Yani dhana yako ndio iwe hoja, yani haiwezekani hata kidogo. Hata kama lao ingethibitika kuwa Mubaraka amefanya hayo, haikutakikana wewe kuwabebesha mashehe mzigo, haikutakikana uchukue mzigo wa makosa afu wabebeshe mashehe. Kama jambo amefanya Mubaraka, tujalie Mubaraka ndo kafanya hilo jambo. Haya, unachukuaje makosa ya Mubaraka alafu unaenda kuwapa mashehe kwa dhana tu na wasiwasi wako? Kwa sababu yakini haiondoshi kwa wasiwasi na shaka. Asiri ni kuwa mashehe hawajashiriki katika jambo hilo, na hiyo ndo yakini, mashehe hawajashiriki. Al-aslu bara'atu dhimma, asiri ni kutakasika na dhima ya mtu. Huwezi kuhama kutoka kwenye asiri isipokuwa kwa dalili iliyothibiti, na wala sio kwa wasiwasi wa sheitani unaouleta. Tubaki kwenye asiri kwamba mashekhe hawajashiriki kwenye jambo hilo, na kutilia mkazo jambo hili, mashekhe wakaandika waraka maalum, wakaweka wazi kwa wao wako mbali na jambo hili, jambo hili upigaji wa kura, wao wako mbali. Lakini pamoja na haya yote, ukatanguliza dhana zako zidi ya yakini, ukatanguliza hawa nafsi, ukaacha maneno ya mashekhe. Sio mashekhe tu, mashekhe wa kisalafi. Na hii inajulisha kwamba wewe hauna ushahidi wowote isipokuwa ni dhana tu, unaropoka kwa dhana tu. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'an, wama lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a. Mulahadha saba ni pale uliposema kuwa waraka uliotolewa na Umaru haukuhusu wewe wala haujakanusha ulioyaongea wewe, kwa sababu mashekhe wamekanusha kuwatuma wanafunzi, na wewe hukusema kuwa wamewatuma, bali umesema kuwa wamewapeleka.
Ndio kipeperushi. Wapi kimepinga maneno yangu? Mimi nimesema wapeleka wanafunzi kupiga kura. Wapi imepingwa? Wao wamekanusha sifa ya namna walichokifanya, wamebadilishiwa sifa wa kufanya hivyo. Na mimi cho sijasema, hakuna mahali amesema kwamba wamelipanga kundi la wahuni na waumini na wanafunzi, au wamekusanya waumini na wahuni na wanafunzi, au wamewatuma waumini na wahuni na wanafunzi. Mimi hivi vitu sijasema, na maneno yangu yako wazi.
Allahu almusta'an. Hivi mnamuelewa huyo mtu? Huyo mtu nyinyi mnamuelewa kwamba yeye amesema wamewapeleka na mashekhe wamekanusha kwamba hawajawatuma. Allahu almusta'an. Na hii ni talbisi Iblis. Baada ya kushindwa kuleta hoja na uthibitisho, unadai kuwa waraka haukuhusu. Sasa kama haukuhusu, unaujibia nini? Waraka haukuhusu. Jamani, sio nasema kwamba methali ukiona kama hujajielewa haujatungiwa wewe, sio hivyo? Haya, waraka haukuhusu wewe, unakaa unaujibu, au ndo kiherehere tu, pilipili kala mwingine unaashwa wewe. Haya, hata nikuulize, kuna tofauti gani kati ya kuwatuma wanafunzi na kuwapeleka wanafunzi? Utuambie tofauti ni ipi? Kuwatuma wanafunzi na kuwapeleka wanafunzi, kuna tofauti gani? Yaani hao mashehe wawe hawajawatuma lakini wamewapeleka. Hivi unajielewa kweli wewe? Hapo unapoongea unajielewa vizuri? Yaani unajua unaongea kitu, yaani unaongea kitu gani unajua? Au huwa yanakutoka tu maneno? Sasa kulikuwa na faida gani mashehe kukanusha? Sababu mashehe wamekanusha kuwa hawajawatuma wanafunzi. Sasa kama wamewapeleka na hawajawatuma, Kulikuwa na faida gani ya kukanusha? Ikiwa mashekhe wamekanusha kuwatuma wanafunzi, basi kukanusha kuwapeleka mimbabi au la? Kwa sababu kwenye Kiswahili wakati mwingine husemwa nimetuma barua kwa maana nimeipeleka, au nimemtuma fulani sehemu fulani kwa maana nimempeleka sehemu hiyo. Kwa maana hamna tofauti kati ya kutuma na kupeleka. Alafu najidai eti kuwafundisha mashekhe Kiswahili. Labda wakufundishe wewe Kiswahili na sio wewe wafundishe mashekhe. Alafu haukuishia kuwatuma mashekhe kwamba wamewapeleka wanafunzi kupiga kura, bado ukadai kuwa mashekhe wamewatafutia kadi ya chama cha CCM wanafunzi waende wakapige kura. Huu ni pia ni mulahadha. Huu pia ni mulahadha wa nane. Huu utakuwa ni mulahadha wa nane. Yeye sauti yake asema kwamba wamewatafutia kadi ya chama cha CCM wakawapa. Una ushahidi katika haya kwamba mashekhe wametoka wakaenda kuwatafutia kadi vijana wao, wanafunzi wao, kadi za chama cha CCM wakawapa? Una ushahidi? Na ndio maana nasema ndugu zangu, ndio maana nasema domo lake huyu halina twahara, halina udhu. Nakosea kwamba mashekhe wametoka wakaenda kutafuta kadi za CCM wakawapa wanafunzi. Kadhban wazuran wa buhtanan, ni uongo mtupu. Hakuishia hapo tu, bali akaendelea akasema, kwa taarifa tuliyonayo kwamba sio mara moja washafanya hata irishadi jambo hilo. Haya, huyu ndo Shafi, huyu ndo shekhe, huyu ndo shekhe anayesema kwamba amesomea hadithi, katoka mena Madina, nimeenda kusomea hadithi kulia. Mwanaume huyo. Aha. Sasa angalieni, hakuishia hapo tu, bali akaendelea akasema, yani hapa tofauti yao na Abu Rajabu na wao tofauti yao ni nini? Yani Abu Rajabu anayemkusudia hapa ni yule rafiki yake kipenzi, yule swahiba wake wa kufa na kuzikana, ambaye alitoa juhudi kubwa kumtetea, mishipa ya shingo ilimtoka akimtetea, kwamba yani hapa tofauti yao na Abu Rajabu na wao tofauti yao ni nini? Kwamba yeye ana cheo kikubwa, yani yeye rafiki yake Abu Rajabu ana cheo kikubwa kwenye chama, hawa basi tu ni wanachama. Sijui mmenielewa, hakuna tofauti katika hilo. Haya anayasema kwa sauti yake, na hapa nimenukuu, nimeandika. Na haya yote ameyasema, hakuyaletea ushahidi hata mmoja, bali hakutosheka, hajatosheka alipoona kwamba radi yangu haitonoga kwa kuwazuria hawa mashekhe wa Omar uongo mmoja tu, acha niongeze uongo mwingine. Akaongeza uongo mwingine, yani anaongeza mpaka anataka kumzidi master plan, mpishi wa fitina hii, ili wakina Abu Zagari wamsifu. Na kwa maslaki hii, ndugu zangu masalafi, kesho na kesho kutwa msishangae kumuona huyu kijana wa Mwanza Shafi akishirikiana na Abu Zagari na Abu Mus'ab katika dawa, kwa sababu hakutosheka kuwatuma shekhe tu kwenye jambo hili kwamba wao wameshiriki kuwapeleka wanafunzi kupiga kura. Akaona akiongea akiradi, radi yake haitonoga, radi yake haitokuwa mzuri, akaamua aongeze jambo lingine tena kwamba mashekhe walienda kuwatafutia vijana wao kadi za chama cha CCM, kadi za chama wakawapa vijana wao. Huo uongo mwingine tena. Na ndio maana nasema huyu kijana watu mchukue na tahadhari, huyu kijana hayuko sawa sawa. Bali akasema hao mashekhe wa Omar, hili jambo sio leo tu, jambo la kwenda kutafuta kadi, kuwatafutia wanafunzi wao waende wakapiga kura, hawajalifanya leo tu, tangia Irishadi huko walikuwa alifanya, tangu Irishadi pale Irishadi walikuwa alifanya. Maana yake walikuwa wanashiriki hili jambo mashekhe wa Omar pale Irishadi. Kuna mashekhe wengi, mashekhe wa Omar wale, wale wa Ibn Kathiri wote wale, ndio maana yake, kwa sababu kama wanafunzi wanatoka Masjid Irishadi kwenda kupiga kura, Hivi watu wa nje manake wanaonaje? Wanaona kwamba wale mashekhe wa msikiti ule ndio wanafanya jambo hili. Kwa mpaka hapa pia anawatumu mpaka mashekhe wa Irshadi, anawaambia kwamba nyinyi mlikuwa mnafanya jambo hilo la kuwapeleka vijana kwenda kupiga kura. Sababu si imefanyika Irshadi tu. Zimefanyika Irshadi pia ikafanyika na Umar. Na mwisho ukawapa hukumu kabisa kwa wao hawana tofauti na rafiki yako, habibi wako kipenzi Abu Rajab hadahu Allah. Ukawapa hukumu hiyo kwamba hawa hawana tofauti yoyote. Kwa hiyo mashekhe wote wa Umar ibn al-Khattab wa ndani na nje ya nchi ni mafasik, kama alivyokuwa rafiki yako kipenzi Abu Rajab. Wamepinda kama alivyopinda rafiki yako kipenzi Abu Rajab ahadahu Allah. Hebu tazama namna madhambi yanavyozaa mengine baada ya mengine. Ulikuwa uongo mmoja tu, kisha ukazaa uongo mwingine, ukazaa wa pili, ukazaa wa tatu, huo wa tatu ukaja ukazaa wa nne, wa nne ukazaa wa tano. Nasalullah salamata wal afia. Anasema Imam Ibn al-Qayyim Allah mrehemu kwenye kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa, wa minha anna al-ma'asiya tazra'u amthalaha wa yuwallidu ba'daha ba'dan hatta ya'izza 'ala al-'abdi mufaraqatuha wal khuruju minha, kama qala ba'du as-salafi inna min 'uqubati as-sayyi'ati as-sayyi'ata ba'daha wa inna min thawabi al-hasanati al-hasanata ba'daha. Ibn al-Qayyim anasema na miongoni mwa athari za madhambi, wa minha anna al-ma'asiya tazra'u amthalaha, na miongoni mwa athari za madhambi ni kwamba haya madhambi yanaotesha mfano wake, wayuwallidu ba'daha ba'dan, na yanazaa mengine mpaka inakuwa ngumu kwa mja. Wayuwallidu ba'daha ba'dan hatta ya'izza 'ala al-'abdi mufaraqatuha wal khuruju minha, na anazaa mengine mpaka inakuwa ngumu kwa mja kuachana nayo hayo madhambi na kuiepuka. Kama qala ba'du salafi inna min uqubati sayyi'ati as-sayyi'ata ba'daha wa inna min thawabi al-hasanati al-hasanata ba'daha, kama walivyosema baadhi ya masalafi kwamba haika miongoni mwa adhabu za madhambi ni kuzaliwa dhambi jengine baada yake, na katika thawabu za mema ni kupatikana jema jingine baada yake. Kitabu hiki cha Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wewe kijana si unakisomesha hapo Ibn Ma'in, lakini naamini unakisomesha ila hujui yale yaliyokuwemo humu ndani, huyaelewi. Ndugu zangu masalafi, hii milahadha yote niliyoitaja hapa, hii ni mikhalafa. Si nimeongea hapa sasa hivi, baadaye utasikia wafuasi wake wanakanusha, wanasema hakuna mukhalafa hata mmoja kwa shekhe. Kwa hiyo hii inayosema hapa ni nini? Ikiwa kweli huyu kijana anakusudia haki, huyo kijana wenu wa Mwanza, ikiwa kweli anakusudia haki, wallahi tutakuja kusikia taraji zake katika yote ambayo yamepita huko nyuma katika majlisi za mwanzo, yote ambayo nimeyasema. Kama kweli anakusudia haki, tutakuja kusikia taraji zake akitaraja juu ya haya. Lakini ikiwa ni mtu wa matamanio, basi fahaihata haihata. Na mwisho kabisa, nawaambia mashekhe wa kisalafi kuwa wasipoteze muda wao kujibizana na huyu kijana, wampuuzie. Mimi nitakula naye sahani moja mpaka apone maradhi yake, au jambo lake liwe wazi kwa masalafi wote insha Allah. Na huu ndio mwisho wa majlisi hii ya sita. Tutakuja katika majlisi ya saba kuja kuidurusu riwaya ya kijana wa Mwanza kutoka kwa mgombea. Nasalullah at-tawfiqa was-sadada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lillahi alamin.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.